Akizungumza alasiri ya leo katika tamasha la majadiliano ya watu jijini Nairobi, Waziri Mkuu Musalia Mudavadi ametetea utawala wa Kenya Kwanza kutokana na mashambulizi ya mara kwa mara kutoka kwa muungano wa Azimio, akiwahakikishia Wakenya kuwa utawala wa Ruto unafanya kila uwezalo kurekebisha uchumi wa nchi. Akiwahutubia wanachama wa muungano wa Azimio, Musalia Mudavadi aliweka wazi kuwa mahakama ya juu ilimpa Azimio nafasi ya kusikilizwa baada ya kukataa matokeo ya uchaguzi na uamuzi huo hauwezi kutenduliwa hata seva zinapofunguliwa. Nikinukuu, "Hata ukihamia mitaa ya Nairobi ukituambia unataka seva zifunguliwe, hawatabadilisha uamuzi huo uliofanywa na Wakenya wakati huo," alisema waziri mkuu. Kulingana na Musalia Mudavadi, bora zaidi Azimio anaweza kufanya ni kujenga upya mkakati wao na kuona kama wanaweza kuwashawishi Wakenya mwaka wa 2027. Nikinukuu, "Bora unayoweza kufanya ni kujenga na kujenga upya mkakati wako na kuona kama unaweza kuwashawishi Wakenya mnamo mwaka 2027," alisema waziri mkuu wa baraza la mawaziri. Waziri mkuu hata hivyo alisema ni kweli kwamba Wakenya wanapitia nyakati ngumu za kiuchumi, huku baadhi ya masuala yakiwa ni ya kujitakia na mengine yakiwa ni matokeo ya mambo ambayo wananchi hawana uwezo nayo. Katika ujumbe wake wa hakikisho kwa watu wa Kenya, waziri mkuu alisema kuwa utawala wa Ruto unafanya kazi na kwamba bado kuna matumaini ikiwa watu watafanya kazi pamoja. Naam, mtazamaji, shiriki maoni yako kwenye sehemu ya maoni chini ya video hii.